Tumetoka kutazama wimbo wa DJ Mushizo unaitwa Mapenzi Hisia. Ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli mara ya mwisho kukutana naye hapa kwenye ShowCaseTz tulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wa Singeli kwenda international, lakini nilikuwa na mashaka kidogo juu ya namna ambavyo anazungumza, na kwa vile kulikuwa kuna kazi chache ambazo amezitoa, aliniahidi kwamba ngoma ambazo ziko studio ni ngoma nyingi na ni kali mno, na Mapenzi Hisia kiukweli ni miongoni mwa wimbo ambao sasa hivi una take over. Yuko DJ Mushizo, yuko Jet MC, Vanilla, Baddest, J Combat, bonge moja la wimbo wa Singeli ambao una take over kadri siku unavyozidi kwenda, na umekuwa wimbo mkali sana. Karibu sana kwenye ShowCaseTz kama ndo unaungana na mimi, nimefurahi sana kwa sababu umekuwa sehemu nzuri ambapo unapata taarifa za muziki na unajifunza vitu vingi sana kuhusiana na muziki. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Unaweza ukanifollow kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, bila kusahau TikTok. Natumia Timothy Chelula. UTV TZ pamoja na Azam TV TZ the same, Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok. Tufuate na sisi tutakufuata wewe pia, yani ukitufollow tutakufollow back. Leo bana niko na moja ya magwiji wakubwa sana. Mimi kiukweli ni heshima kukutana naye huyu mtu na kufanya naye interview. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikia amefanya mambo makubwa sana kwenye muziki Tanzania na bado anapeperusha muziki, lakini ingawa aishi hapa Tanzania, maisha yake ya muziki anafanya huko nje ya nchi, na sitaki kuyasema mimi, atakuja kuyasema yeye mwenyewe tutakapoanza mazungumzo. Nachokusihi tu ni kwamba ongeza sauti ya runinga yako, kwa sababu leo kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Kama wewe ni mtu fulani hivi wa zamani kidogo, itakuhusu vizuri zaidi, lakini kama ni wa kizazi cha sasa, kaa ujifunze kuhusiana na watu ambao wamefanikiwa kwenye muziki na wamefanya mambo makubwa sana. Karibu sana brother Lister Elia.
Nashukuru sana, asante kwa.
Nimefurahi kukutana na wewe, ni heshima kubwa sana kwangu kabisa.
Nafurahi, asante sana.
Mambo yanakwendaje bro?
Mambo yote yako sawa kabisa.
Ndio, habari za majukumu.
Mambo yote yanakwenda vizuri, majukumu yako sawa.
Tangu mmerudi Tanzania hali ya hewa vipi na haikupi shida?
Hali ya hewa imenipa shida kidogo kwa sababu kule nilikotoka kulikuwa na baridi sana.
Ndio. Okay.
Nimekuja huku kuna joto sana na kuna mvua mvua kidogo. Kwa hiyo kidogo nimepata changamoto kidogo, lakini niko vizuri.
Nashukuru. Kuishi nje na umri, maana nikikuangalia kwa umri wako na namna ambavyo ulivyo, mimi naonekana mzee, wewe unaonekana kijana.
Kuna siri ni naweza kusema kwanza ni chakula.
Vyakula, siri ni nini humo ndani? Ndio.
Vyakula vya Wajapani havina, sio vya mafuta mengi kama vya hapa kwetu.
Okay.
Alafu kuna ile diet, yani nchi zilizoendelea wanapokula hawali tu kwa sababu ya kutaka kula, lakini wanajua selection ya vitu vinavyotakiwa kula kwa ajili ya kujenga mwili, kulinda mwili na vitu kama hivyo.
Yes. Ndio. Okay.
Alafu mimi pia ni mtu wa mazoezi, napenda mazoezi kwa hiyo.
Okay.
Yeah, alafu ndio kama hivyo, si mambo ya anasa na nini nimewachia wengine.
Safi sana. Okay.
Kwa hiyo labda inaweza kuwa ni sababu moja wapo.
Kwa hautumii kilevi cha namna yote?
Ah, no, never.
Okay.
Sinywi, sivuti, si
Ni siri kubwa sana kwenye muziki.
kabisa.
Unawezaje, kabla tujaanza zaidi, unawezaje hilo? Kwa sababu wanamuziki wengi tunawaona wanafikia hatua ya kuharibikiwa ni kwa sababu ya umaarufu, anasa, starehe. Wewe unawezaje?
Naweza nikasema msingi wa kwanza kwa sababu mimi ni mtoto wa mchungaji Elia Nukuala Dodoma kule. Kwa hiyo naweza kusema labda yale makuzi, malezi ya tangu utoto niliyoyapata, kwa sababu wazazi wetu miaka ile walikuwa ukienda shuleni unakutana na moto, ukirudi nyumbani unakutana na moto, yani walikuwa strict.
Malezi ambayo uliyapata pale utoto.
Kwa hiyo naweza kusema kwanza malezi, alafu tabia yangu mwenyewe kama mimi.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa mtu mzima unaangalia zuri lipi, baya lipi, basi nimeamua kufuata mstari wa mazuri.
Okay. Lister ni mtoto wangapi kwenye familia ya mchungaji?
Wa sita.
Wa sita.
Familia yetu ina watoto 11. Ingawa wengine wameshatangulia, lakini tumebakia watano sita hivi.
Okay. Okay.
Yes.
Nani alikuwa ni mwanamuziki? Kwa sababu si lazima uwe mchungaji au mwanamuziki. Kuna wengine wanaweza kuwa mwanamuziki.
Hayupo.
Kwenu hakuna.
Hayupo, hayupo.
Kwa wewe ndo unatambulisha sasa familia.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Ilikuwaje sasa ukaanza kuchagua kupiga kinanda badala ya vyombo vingine? Kuna gitaa, kuna
Swali zuri. Ni sikuchagua. Siwezi kusema kwamba nilichagua. Ndicho chombo ambacho kilikuwepo wakati mimi na wakati wa makuzi yangu.
Okay.
Kinanda peke yake ndicho kitu ambacho kilikuwepo pale.
Okay.
Kwa hiyo baada ya shule Baada ya kufanya mambo mengine, badala ya kwenda kucheza mpira na wenzangu huko, mimi niliamua kukaa kwenye, sikujua kama ingekuwa ndio future yangu, lakini ile sound tu ya kinanda ilinifanya nikaifurahia na nikawa muda wote niko yeah.
Okay. Na ulipiga kwa muda gani? Ukiwa unakuwa mpaka unafika sekondari?
Nimepiga kinanda tangu nikiwa na miaka 6. Nimeanza kupiga kinanda nikiwa na miaka 6, nimeanza kupiga makanisani huko bila hata kujua kusoma na kuandika muziki. Pale ndipo nilipoonekana kwamba nina kipaji na nikapelekwa kusoma, nilikwenda Kagera kule, Kagera wanaita Ruhija Musical Academy.
Okay.
Nikasoma, baada ya ufaulu mzuri nikapelekwa Vienna, Austria. Nikasoma muziki na baadaye wakati nilipoanza kufanya kazi na kuishi Japani pia, nikawa nafanya kazi kama mwanamuziki wa kimataifa na pia nafundisha muziki na kusoma pia, kwa sababu napenda kusoma.
Okay. Kwa hiyo unapiga na zile notation unazifahamu vizuri.
Of course, kila kitu. Mimi nimesomea muziki.
Okay. Okay.
Taaluma yangu mimi ni mwanamuziki.
Sawa. Kabla tujaenda mbali huko na kufika Japan, nataka tuanzie hapa kabla nataka safari yako ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam ilikujaje?
Okay.
Ilikuwaje?
Safari yangu ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam ilianzia Dar es Salaam penyewe. Nilikuja matembezi tu.
Ndio.
Siku moja nikapita ukumbi fulani unaitwa Vijana Hostel. Miaka hiyo walikuwa wanaita Vijana Hostel.
Yes.
Nikakuta kuna bendi fulani na kuna kinanda pale. Na hao jamaa walikuwa wanafunga funga mitambo pale, wakawa wanahangaika hangaika. Nikapanda pale nikasema nitawasaidia kidogo ili muweze kupata sound vizuri.
Yeah.
Nilipopiga kidogo kinanda kwa dakika moja mbili tu, baadaye kuna gwiji mmoja anaitwa King Kiki. Kumbe alikuwepo jirani pale na ile bendi ilikuwa ni King Kiki Double.
Okay.
Akatokea pale akasema, kijana unapiga wapi? Nikamwambia mimi. Akasema basi nitakuchukua utakuwa na mimi kwa sababu nimeona touch yako ni nzuri. Kuanzia pale mambo yakabadilikia pale.
Kwa King Kiki ulidumu kwa muda gani?
Bendi zote nilizokaa hapa Dar es Salaam haikupita miaka 4 5, pamoja na umaarufu maarufu wote niliupata, lakini ilikuwa miaka 4.
Okay. Ndio.
Kiki nilikaa naye nadhani haizidi mwaka mmoja. Baadaye nikaenda bendi inaitwa Bene Bene, lakini tulikuwa tunapiga tu kwenye mahoteli na vitu kama hivyo. Halafu nilikwenda bendi ambayo ilianza kunipatia umaarufu, ilikuwa inaitwa Orchestra Sambuluma.
OCS.
Kabla ya kwenda OSS nilikuwa Sambuluma pale.
Orchestra Sambuluma.
Mimi nilikuwa mwanzilishi, tulikuwa na kina Nguza Viking pale, kina Kasalo Kianga, Kianga Songa, wale watu wa generation yetu wanawajua.
Yes.
Nyimbo zile kama Kadiri Mke Wangu. Wakati ule tulikuwa na chama kimoja cha CCM, kuna wimbo mmoja nilipiga ulikuwa unaitwa CCM Imekuwa, nyimbo ambazo zili na mimi mwenyewe wimbo wangu ambao ulihit sana ulikuwa unaitwa Mama Happy. Tuendelee. Yeah. Nikatoka hapo nikaenda OSS Safari Sound. Alafu kutoka hapo nikaenda MK Group, haikupita miaka 4 nikatoka nikaenda Nairobi, kutoka Nairobi Japan. Yes.
MK Group ilikuwa moja ya bendi ambazo walikuwa na mtindo ruhusu uvae jeans kwanza, na nje ya gate walikuwa wanaweka tai kwamba ili uingie kwenye bendi ucheze lazima uvae tai, kama hauna utakodishiwa pale getini.
Ngurupa. Yes. Yes. Yes, yes. Yes. Yes.
Kwa nini mliamua kufanya huo utaratibu MK Group?
No, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunapiga, tulikuwa tunapiga pale New Africa Hotel. Na unavyojua tu mazingira ya hotelini na hivi.
Yes.
Na ule utaratibu uliwekwa ili watu wawe nadhifu. Ukija pale huwezi kuingia kama sio nadhifu. Ya, kwa hiyo ulikuwa ndio utaratibu. Ukifika pale kama huna tai unapewa tai pale uweze kuingia ndani ya hoteli ambazo zilikuwa ndio kubwa sana wakati ule. Sijui kwa sasa. Yes.
Na mtindo ambao mlikuwa mnatumia kwa mtindo gani ukiwa MK?
Mtindo ulikuwa unaitwa Ngulupa Tupa Tupa.
Ngulupa tupa tupa.
Yes, Ngulupa Tupa Tupa.
Ulipoanza kufanya kazi na mzee King Kiki,
Yes.
mchungaji aliipokeaje Dodoma sasa?
Yeah, yes.
Maana mtoto wa mchungaji umeingia sasa kwenye mziki moja kwa moja.
Yes, yes. Kulikuwa na mshike mshike, naweza kusema. Kulikuwa na mshike mshike hapo. Ilichukua muda kidogo mpaka nikaweza kukubalika kwamba kweli unaweza kuwa kwenye muziki na still
Okay.
ukawa mtu uliyenyoka. Yeah.
Kwa hiyo mimi si mwimbaji, mimi ni mpigaji.
Ni mpigaji.
Yeah, niko kwenye upigaji. Yes.
Nimekuelewa, yani ndio maana nasema mtu akipitia showcase darasa tosha hapa.
Yes.
Hapa ujue unatupa na darasa la shule kabisa ya muziki.
Sawa kabisa. Kama kuna vitu vinavyo miss sasa hivi, watu wengi wana concentrate kwenye kuimba zaidi kuliko kwenye kupiga.
Kuliko kwenye kupiga.
Na kwenye vyombo huko pia kuna hiyo ni pia ni ulimwengu mwingine kabisa. Ni ulimwengu mwingine kabisa. Sasa
Haufikirii siku moja kurudi nyumbani na kufungua chuo ambacho pengine Watanzania na watu wengine wataneemeka kutokana na uzoefu wako kuwa gwiji kwenye hiyo sehemu? Unajua kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu ukafanya ukapiga chombo, maanake unakuwa ni master na gwiji.
yes.
Kesho na kesho kutwa haupo, maanake utaalamu wako unakuwa pia umeondoka.
Kabisa. Sasa umekanyaga eneo moja zuri sana. Kuna eneo moja ambalo hatujaliongelea hapa.
Ndio.
Mimi pamoja na kuwa ni mwanamuziki wa kimataifa, mpiga kinanda wa kimataifa, lakini mimi pia ni mwandishi wa vitabu vinavyohusu elimu ya muziki na pia riwaya.
Okay.
Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Teach Yourself How to Play the Piano, yani jifunze namna ya kupiga piano. Ina maana kwamba unaweza kuanza wewe mwenyewe kwa kusoma tu kitabu, kama umekosa walimu, baadaye ukaja ukaendelea, ukaendeleza.
Okay. Na kile kitabu kimeandikwa kwa lugha ya kawaida au kimeandikwa kwa lugha ya muziki?
Ni kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili tu.
Okay.
Na kitabu changu cha pili kinaitwa Jifunze Namna ya Kupiga Gitaa. Kwa sababu wakati nasomea muziki, mimi nilikuwa nachukua main, nilikuwa nachukua kinanda, lakini kuna vyombo ambavyo vilikuwa lazima uende navyo.
Ni minor. Sawa. Nasema major na minor.
Yes, kulikuwa na trumpets, kuna gitaa na chombo kimoja kinaitwa zumari au rekoda kwa Kiingereza.
Okay. Zumari.
Kwa hiyo
Sisi hapa tuna kipindi kinaitwa Zumari, lakini hakihusiani na muziki.
aha, sawa sawa.
Kinawahoji watu wazima ambao wameshastaafu kwenye sehemu mbalimbali hivi, ndio kinaitwa Zumari.
Sawa sawa.
Nafikiri kimeendana na
Kimeendana na hiyo. Yes. Sawa sawa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo yani maisha yangu nilikuwa napenda yasipite tu hivi hivi, lakini niache kitu kimoja kwa ajili ya vijana wanaochipukia. Kwa hiyo nina vitabu vinne, viwili vya muziki, viwili vya riwaya.
Okay. Okay.
Baada ya kuandika sana kuhusu muziki, nikaamua ku challenge niandike riwaya, na kweli nimefanikiwa kuandika vitabu viwili na vyote vipo sokoni.
Okay.
Yes.
Safari Tanzania hujaja navyo au vipo?
Vinauzwa kwenye bookshops huko mahali popote Tanzania.
Vipo vinauzwa? Okay.
Yes.
Na gharama zake ni affordable kwa Watanzania vijana wa kawaida?
Gharama za kawaida kabisa.
Okay.
Gharama za kawaida kabisa.
T shillings au kinauzwa kwa dola?
Kinauzwa kwa Tanzania shillings.
Nashukuru.
Yes.
Kwa sababu ukishaona kitabu kinauzwa kwa fedha ya wenzetu.
Inakuwa matatizo. Nikiwa huko ndio kinauzwa kwa fedha ya huko. Yes.
Ndio.
Sasa nakuja kwenye upande wa pili wa swali lako kwamba kuanzisha kitu kama chuo kwa ajili ya hilo ni wazo langu la muda mrefu.
Yes. Yes, yes.
Ni wazo langu la muda mrefu. Tatizo ni moja. Tatizo ni wasimamizi. Tatizo ni wasimamizi waaminifu. Watu wengi ambao wanafanya kazi nchi za nje wanasafa sana na wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya uaminifu umekosekana, hasa kwa ndugu zao na kwa watu ambao wanaishi nao.
Wa ndugu zao. Kabisa. Kabisa.
Fanya kitu hiki, nifanyie kitu hiki, hiki, hiki. Mtu anakuja kurudi anakuta hakuna kilichofanyika. Wengine mpaka wanapoteza maisha yao kwa sababu mtu anakuwa amejitoa sana.
Kapambana sana, amejinyima sana, akitegemea nyumbani kuna kitu kinafanyika.
Yeah. Anakuja huku anakuta hakuna chochote kilichofanyika na miaka imeshapita. So kwa mimi nimeamua kwamba nitakuja kufanya wakati nitakapoamua kurudi nyumbani, nifanye mimi mwenyewe katika usimamizi wangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yes.
Okay. Wewe sio Mjapani, ni Mtanzania.
Mimi sio Mjapani wala sihitaji kuwa Mjapani. Na
Ila kuna wengine wanaamua kabisa kubaki huko na kuchukua uraia wao.
nitakwambia kitu kimoja. Unapoamua, mimi binafsi sihitaji kuwa raia wa nchi nyingine yoyote. Mimi ni Mtanzania na huko ninakoishi, ili mradi nchi yoyote, hii dunia hii ni ya kwetu wote. Mungu ametupa sayari hii tuishi hapa.
Yeah.
Ile mipaka tunajiwekea sisi tu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini popote pale, I mean, popote unapoweza kuishi, ili mradi sivunji sheria zao huko, sioni tatizo.
Okay.
Yeah.
Hai, kwa familia yote ipo Japani au familia iko hapa nyumbani Tanzania?
Familia yangu iko Japani.
Okay.
Na nina Mjapani na watoto wawili.
Kwa hiyo Mungu alinijalia.
Okay. Kwa mchanganyiko wa Kitanzania na Japani.
Yes, yes.
Wameshakuja kutembelea nyumbani? Watoto?
Nimekuja nao.
Au umekuja nao?
Yeah, nipo nao.
Safi sana. Sawa, mimi naomba tupate burudani kidogo.
Asante. Okay, sasa tutapata burudani hapa kuna burudani za namna mbalimbali.
Yes.
Ya, kwenye miziki hiyo hiyo kuna ile kitu wanaita genre. Yaani kuna kwa mfano kama miziki yetu ya hapa Tanzania, miziki yetu ya dansi, ile ni genre ya miziki ya dansi.
Ndio. Yeah.
Lakini hapa duniani kuna jazz, kuna classic, kuna aina nyingi ya miziki.
Yes. Okay.
Sasa nitakupa kionjo kidogo cha jazz.
Sawa.
Kidogo.
Nice. Wajapani ndio mnasema arigato.
Arigato. Nasema arigato. Na ukisema arigato, husemi tu arigato, unasema arigato.
Eh. Ah, ukisema arigato lazima kidogo bend.
Yaani wana lazima, yes.
Arigato.
Ni lugha ambayo inaenda na politeness. Ni lugha ambayo inaenda sana na politeness.
Yeah. Okay.
Yes.
Ah, hongera.
Asante sana. Nashukuru.
Ah, wakati umeingia Japani chakula kikukusumbua?
Chakula ilikuwa matatizo kama nilivyokuja sasa hivi hapa napo nimepambana na tatizo la chakula, tumbo limekuwa linasumbua kwa muda mrefu. Lakini nimeanza kuzoea sasa.
Eh. Okay.
Na nitakaporudi tena itakuwa hivyo hivyo, nitazoea tena.
Itakuchukua muda.
Yes.
Eh.
Ndio mwili wa binadamu unakuwa.
Okay.
Kule Japani wana msemo mmoja wanasema okyakusan kamisama.
Mm.
Yaani okyakusan ni mteja,
Okay.
kamisama ni Mungu.
Okay.
Kwa hiyo wanasema okyakusan kamisama ina maana mteja wako ni Mungu wako.
Mm.
Wajapani wengi hawaamini katika Mungu.
Mm.
Wana miungu yao wanayoiamini.
Mm.
Sasa wanachokiamini kwamba okyakusan kamisama, kwamba unapopata kazi ambayo ndio inakuweka mjini, huyo ndio Mungu wako na uifanye kweli kweli.
Mm. Mm. Ambayo inakupa chakula, hiyo ndo Mungu wako.
Yes. Lakini kwamba kuna makanisani, kwamba kuna Biblia na nini, au huko Japani hakuna.
Mm. Eh. Okay.
Hakuna.
Na mkiwa kule show zenu mnazifanya wapi na wapi? Ni Japani au wakati mwingine mnatoka nje ya Japani?
Kwa sasa hivi, miaka iliyopita tulikuwa tunatembea sana duniani, sehemu mbalimbali duniani.
Mm. Mm.
Lakini hivi karibuni show zetu nyingi zimekuwa ni ndani ya Japani.
Okay.
Na show nyingi zimekuwa, tumekuwa tunafanya kazi na Wizara ya Elimu. Tuna mkataba maalum na Wizara ya Elimu ya nchi ya Japani.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya shows kwenye mashule ya msingi, mashule ya sekondari, kwenye taasisi nyingi za kielimu.
Mm. Mm. Okay.
Kule tunafanya mpaka kwenye shule za watu walemavu, wote wanapewa kipaumbele kwamba muziki ni kitu ambacho kwa namna moja mtu anapokuwa katika hali mbaya, labda ugonjwa na nini, anaposikia muziki anapata relief angalau kidogo.
Mm. Relief kama dawa.
Yes, yes.
Sawa, nataka tuende mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelee hapo tulipokuwa tumeishia.
Yes. Sawa kabisa.
Sawa, mtazamaji wa Showcase na Imani bado anaendelea kupata darasa zuri kabisa. Leo niko na mwanamuziki mkongwe, mmoja wa wapigaji vinanda wa kimataifa anaitwa Lister Elia. Maisha yake kwa muda mrefu sana yapo nchini Japani, na kwa kipindi hiki amerejea Tanzania. Tuko naye tunazungumza naye kuhusiana na muziki ambao anaofanya Japani na namna ambavyo tunaweza tukajifunza kupitia yeye kama gwiji, ili tutakapokuwa Kuwa tumepata kitu kizuri kitufanye muziki wetu na sisi kuwa kimataifa zaidi. Twende mapumziko mafupi, tutarejea kuimalizia sehemu ya pili ya Showcase.